Pesa, watu wanatoa muda wa kutosha kwenye pesa. Sasa tunageuza umuhimu wa Roho Mtakatifu ni mkubwa mno kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya! Ndio hapo nailinganisha na pesa. Kwa nini? Yesu alitamka, Yesu mwenyewe alitamka. Kwanza akasema kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, aliwaagiza wasitoke, aliwaagiza, yaani haikuwa kama ombi, akawaambia mkae hapa Yerusalemu mpaka mvikwe uweza, mpaka mwe na Roho Mtakatifu, ndipo mtaenda na kuhubiri na kufanya vizuri, vinginevyo hakuna kitakachoendelea. Maana yake ni hiyo hiyo, umeamua kuokoka. Je, umejazwa Roho Mtakatifu? Je, unatoa nafasi kubwa kwa Roho Mtakatifu au unachukulia poa tu? Naona kwa Yesu akalinganisha pia na yatima. Hebu tusome hiyo ya yatima. Yatima, yatima, yatima ni Yohana. Yohana sura ngapi ile? Yohana sura 14 mstari wa 18. Yohana 14:18.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Sitawaacha yatima. Maliza sentence nzima.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Basi hivyo tu. Soma mstari unaofuata.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ndiyo.
Siku ile ninyi mlinitambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu.
Haya, soma mstari wa 10. Umesoma 18. Sitawaacha yatima, manake nawaletea Roho Mtakatifu, mbaki hapa. Sasa hebu tufafanue kidogo. Kwanza, yatima ni nani? Unamjua yatima wewe? Wengine hawa yatima amefiwa na baba na mama, hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini pia yatima lazima awe mtoto, si ndio? Huwezi kung'ang'ana yatima wakati ni mama mzima yuko kwenye ndoa yake na watoto. Yatima gani huyo? Huyo sio yatima huyo. Hata mimi hapa baba yangu alifariki na mama kafariki, lakini mimi sio yatima. Hey, naongea na mtu hapa. Kwa hiyo yatima pia ni mtoto. Ni nini? Mtoto hajafika mahali pa kujiweza yeye mwenyewe kwenye mahitaji. Lakini huwezi kusema yatima ni mke wa mtu, ni mtu mkubwa kabisa.